Ndugu zangu, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninawasalimu sana kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu, nimekuwepo hapa tangu siku ya Jumanne, lakini Jumatano nikisimama mahali hapa katika nyumba hii nikimnena Yesu Kristo aliye hai. Jina langu naitwa Gideon Jackson Bushize, mchungaji katika kanisa letu zuri kabisa la EAGT. Niko kule Kigoma, mkoa ule wa Kigoma, lakini wilaya ya Kibondo. Pale ndipo Mungu ameniweka kumtumikia. Namshukuru Mungu sana mahali pale Bwana yupo, na naendelea kuona matendo makuu yake. Lakini nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mtumishi wake baba yetu Askofu Mwenda, ambaye Mungu alimpa maono ya kuniambia nije, na mimi nikawa nimekuja. Baba, Mungu akubariki sana. Mimi nawaambia mna chombo kizuri. Ningekuwa ni mtu wa kuhama na kuabudu, mimi ningehamia hapa nikaabudu. Namfahamu huyu baba, tumekaa naye, ni mtu mpole, lakini ndani yake kuna uweza wa Mungu mkubwa. Mungu akubariki sana, barikiwe sana. Kwa kweli mama, una chombo kile. Mnamuona mama anavyopendeza? Ni shauri ya mafuta ya baba. Ana mafuta. Kanisa, Mungu awabariki sana. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Wapiga vyombo, Mungu awabariki sana. Watu wa media leo muko hapa, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki watu wote wa vyombo vya habari, barikiwe sana. Kanisa lote, Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Leo ni siku muhimu sana, ni siku njema kabisa, ni siku ya baraka. Yaani kama kuna siku ambayo tunahitaji kufurahi ni siku ya leo. Yaani kama kuna siku naweza kukumbuka kuwa na furaha ni siku ya leo. Kama siku ya leo, kumbukumbu ya siku ya leo, kama isingalikuwapo leo usingekuwepo. Si kama nanielewa watu wa Mungu. Yaani kama isingekuwepo siku kama ya leo ambayo imetukusanya kwamba ni siku ya kwanza ya juma, lakini ni siku ambayo ina historia ya kipekee. Sema historia ya kipekee. Ni historia ya kipekee kwa sababu gani? Moja, ndiyo siku ambayo leo tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Siku ya kwanza ya juma. Si ndio jamani? Lakini hii siku inapoisikia siku ya kwanza ya juma ni siku ya kihistoria kwa sababu Biblia inaniambia hata Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Wana wa Israeli nao walitoka siku ya kwanza kule Misri. Kwa hiyo utaona hii ni siku muhimu sana. Ina mambo makubwa. Ni siku ambayo ina baraka zako. Ni siku ambayo ina hatima yako. Ni siku ambayo imebeba kesho yako iliyo njema. Haleluya. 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 Yesu yuko hapa, yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Sema amen. Ndugu zangu, leo nina ujumbe muhimu sana. Naomba tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo. Mathayo Mtakatifu sura ya 28. Haleluya. Injili kama alivyoiandika. Naomba kidogo mic haijakaa vizuri sana, sije kaniumiza koo.
Na hivi leo ninamaliza. Aliposema imekwisha, na leo ndio mambo yako yote. Bwana anamaliza kabisa. Huyu Mungu asiyesema uongo. Sema amen. Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 28, tuanze na ule mstari wa kwanza. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 28, tuanze na ule mstari wa kwanza, tutafika mpaka ule mstari wa 10.
Nitasoma katika jina la Yesu. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndiyo.
Na kwa kumwogopa
Na kumwogopa
wale walinzi wakatetemeka,
wale walinzi wakatetemeka,
wakawa kama wafu.
wakawa kama wafu.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
kwa maana ninajua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Njoni mpatazame mahali alipolazwa,
Nanyi nendeni upesi
nanyi nendeni upesi
mkawaambie wanafunzi wake,
mkawaambie wanafunzi wake,
amefufuka katika wafu.
amefufuka katika wafu.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona.
ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia.
Haya nimekwisha waambia.
Wakaondoka upesi kutoka kaburini
Wakaondoka upesi kutoka kaburini,
kwa hofu na furaha nyingi,
na kwa hofu na kwa furaha nyingi
wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Na tazama, Yesu akakutana nao
Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu.
akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu,
Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia.
wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia,
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu
msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Hembu tumshangilie huyu Bwana Yesu. Turudie tena kumshangilia huyu Bwana Yesu. Siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 4, ambayo ni tarehe ambayo haiwezi kasahaulika. Andika ujumbe wetu wa leo, faida ya kifo au faida ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Faida ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Sema amina. Kama unaandika, andika. Unalo daftari lako, andika. Kama una daftari, wewe andika kwenye kibao cha moyo wako. Unaweza ukalisahau daftari lako nyumbani, lakini moyo wako utausahau nyumbani. Ukiwa shambani utakuwa na moyo wako. Ukiwa na safiri utakuwa na moyo wako. Ukiwa ofisini utakuwa na moyo wako. Ukiwa kazini utakuwa na moyo wako. Ukiwa kwenye biashara utakuwa na moyo wako. Hata ukiwa jikoni. Na ndio maana nasema Ataandika sheria zake zote kwenye kibao cha mioyo yetu. Andika kwenye moyo, usije ukasahau. Sema amina. Sema amina. Leo tunayo siku muhimu, na leo tunao ujumbe muhimu, na leo ni siku ya kumbukizi ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu. Ni siku ya maajabu, ni siku ambayo tunakumbuka matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vyote vinne, kwa maana ya Injili ya Mathayo na Injili ya Marko na Injili ya Luka na Injili ya Yohana, vyote vinathibitisha kwamba Yesu alikufa. Lakini vinathibitisha kwamba huyu Yesu baada ya kuwa amekufa, baada ya siku tatu alifufuka kutoka katika wafu. Kwa hiyo vina ushahidi wa kutosha kwamba Yesu alikufa na Yesu alifufuka. Hatuna shaka juu ya maelezo ya kufa kwa Yesu na kufufuka kwake. Dunia yote inajua, shetani anajua, malaika zake wanajua, hata kuzimu kunajua kwamba Yesu alikufa, maana siku alipokufa kulitetemeka, kulitaharuki. Kwa hiyo watu wa Mungu mlioko mahali hapa, ni vizuri leo ujue kwamba tukio hili lina ushahidi kamili. Sema amina. Sema amen. Usije ukasikiliza mtu anayekwambia kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka. Kuna ushahidi wa kutosha wa Yesu kwamba alikufa na akafufuka. Ni wahuni peke yake wanaoweza kusema Yesu hakufa wala hakufufuka, lakini kwetu Yesu alikufa, Yesu alifufuka. Unajua, katika maisha haya huwa hawakosekani watu. Bwana asifiwe sana. Unajua huyu Yesu ni wa ajabu sana. Na kwa nini alifufuka? Yesu ni Mungu. Hawezi kushikwa na mauti, hawezi kushikwa na kuzimu. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Yesu ni nani? Jamani, Yesu ni nani? Ni Mungu aliyedhihirishwa kwa ajili ya kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Na shetani anaelewa. Sikiliza niwaambie, Yesu alipokufa akazikwa kule kuzimu, kazi tunayoiona aliyokwenda kuifanya ilikuwa ni kwenda kuwahubiri watu wasiotii. Tangu siku za Nuhu alipokuwa anajenga safina, kulikuwa na mahubiri ambayo Nuhu alikuwa anayahubiri akiwaambia, baada ya ujenzi huu wa safina, Mungu ameniambia ataleta gharika, na watu wote ambao hawamchi Mungu wataangamizwa. Watu hawakuamini miaka 120 hawakuamini. Kwa hiyo walikuwa wasiotii. Kwa hiyo Yesu alipokuja akajua kuna watu wanahitaji wahubiriwe. Baada ya kuwa amekata roho, akawaendea kule kwenda kuwahubiri. Alipofika kule, kitu alichokifanya Yesu ni kumnyang'anya Ibilisi funguo za kuzimu na mauti, kumnyang'anya mamlaka. Akamnyang'anya mamlaka yote. Alikuwa na mamlaka juu ya watu, wakifa na wafunga wanaishia huko, akamnyang'anya mamlaka ili baada ya hapo kila atakayemwamini Yesu anaokoka. Kila atakayemwamini Yesu anaokoka. Kila atakayemwamini Yesu anaokoka. Haleluya. Haleluya. Siku ya tatu Yesu akakumbuka, akasema, nilipokuwa duniani niliwaambia nitakufa na kisha nitazikwa, na baada ya kuzikwa siku ya tatu nitafufuka.
Akasema majira yamefika, lazima nifufuke ili watu wajue mimi nikisema nimesema. Siku ya tatu akafufuka. Sema amina. Alipofufuka kutoka katika wafu, Biblia inatuambia leo, sema leo, katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 6, na ndio mstari mkuu sana katika ujumbe wa leo. Sema amen. Mstari unasemaje? Sikiliza malaika anachokithibitisha hapo. Malaika anathibitisha. Malaika anathibitisha. Anasema, anawaambiaje wanawake wale?
Naye Yesu
Mathayo sura ya 28 mstari wa 6.
hayupo hapa.
Nana anasema, sema malaika. Sema hayupo hapa. Ehe.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Njoni,
Mshangilie Bwana. Mshangilie huyu Yesu. Mshangilie huyu Bwana. Yesu amefufuka kama alivyosema. Yesu amefufuka kama alivyosema. Nisikilize watu wa Mungu. Yesu amefufuka kama alivyosema. Nasema hivi, kama alivyosema kwamba utakuwa mzima, lazima uwe mzima. Kama alivyosema kwamba utainuliwa, lazima uinuliwe. Kama alivyosema kwamba utaponywa, lazima uponywe. Yesu akisema amesema, ni lazima lilolisema litimie. Ah, haleluya, haleluya, haleluya. Kama alivyosema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na watapata afya, ndivyo itakavyokuwa. Hivi leo kweli mnanielewa watu wa Mungu? Najisikia raha kama alivyosema. Mshike mkono mwenzako, mwambie kama alivyosema, kama alivyosema ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. Kama alivyosema, kama alivyosema ndivyo itakavyokuwa. Yesu hasemi uongo, wala hatasema uongo, wala hawezi kusema uongo, kwa sababu yeye siyo mwanadamu, yeye ni Mungu. Hana kigeugeu juu ya maneno yake, wala hawezi kusema uongo. Nataka niwaonyeshe katika Biblia. Anasema katika Malaki sura ya 3 mstari wa 6. Ndugu zangu, leo ninayo furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa. Malaki 3 mstari wa 6 anasemaje?
kwa kuwa mimi Bwana
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa.
Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Kuna mtu ameyasikia maneno haya? Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana huwezi kuangamizwa. Acha wachawi waje, wataingia kwako, watatoka bila chochote. Nakwambia watakaa vikao na vikao vyao vitabatilika. Yeye huyu hana kigeugeu. Amesema hivi, unataka nikwambie? Unataka nikwambie? Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Nataka nikwambie mambo haya. Amesema kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Kila uchawi utakaoinuka utafanikiwa. Kila jini litakaloinuka litafanikiwa. Kila pepo litakalokuja litafanikiwa. Kila ugonjwa utakaokuja utafanikiwa. Kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa, kwa sababu Bwana amesema kama alivyosema. Wewe Bwana, hebu tuangalie alisemaje katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 89 na ule mstari wa 34. Wewe acha Bwana, acha huyu Mungu aitwe Bwana. Sema amen.
Yaani leo najisikia raha. Wanawake muwe na raha. Wanawake shangilieni. Unajua kwa nini nimesema wanawake washangilie? Wakati Yesu amekufa. Sema wakati Yesu amekufa, halafu akazikwa, wanaume wote waliingia uvunguni. Mbona hamsemi? Wanaume wote waliingia uvunguni. Tangu Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Matayo na wengine wote waliingia uvunguni. Wanahofu kufa. Wanawake watangazao habari njema ndio waliobeba manukato. Baba, ndio waliobeba manukato. Wakasema liwalo na liwe, tunakwenda maana tuna ushahidi wa yeye aliyesema. Wakaondoka na manukato, wanakwenda kaburini. Hawajali mafarisayo, hawajali walinzi, hawajali makuhani. Wanasema sisi na Yesu, maana make yakatembea yana manukato. Wanawake mna kila sababu ya leo kusimama na kumshangilia Mwokozi. Hey! Hey! Wanaume wanaona wivu, na wewe mwanamke usiyesimama, wewe ni wa jinsia gani wewe? Unajua sio wote wanaovaa suruali ni wanaume. Ni sawa? Sikiliza. Sio wote utakaowaona wanatembea barabarani wamevaa suruali na majaketi ukafikiri wote ni wanaume. Wengine wanawake. Usione kuna mtu anaweza kuwa amevaa blouse na sketi, amevaa na wigi, ukafikiri mwanamke. Sasa ukiona nikisema wanawake wasimame wamshangilie Mungu wasimame, tuna mashaka na vazi lako ulilovaa. Sema amina kubwa. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana sikiliza niwaambie, malaika akasema, ninyi wanawake ninajua mmekuja kumtafuta yeye ambaye amesema amezikwa. Si ndivyo anavyosema? Lakini ninawaambia mnamtafuta mtu ambaye amefufuka katika wafu. Hayupo hapa. Tetemeko lilipokuja juu ya nchi, sikiliza, sikiliza, sema amina. Katika Injili ya Yohana, wale wanawake wanapokwenda na ile manukato wanasema hivi, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe liondoe? Maana lile jiwe ni kubwa sana, lina uzito wa ajabu. Si ndivyo wanavyosema? Wanakwenda wanasema, pamoja na kwamba kuna jiwe kubwa, lakini tunakwenda lililowekwa kwenye mlango wa kaburi. Sisi tunakwenda, tunajua litatoka, maana tunayo manukato, lazima tumpake manukato Bwana wetu Yesu. Oh, haleluya! Wakati wanawaza hivyo, mbingu zimeisha jua ni nani atashuka kuviringisha jiwe lililo juu ya mlango wa kaburi. Malaika akatuma na kuambia, hata kama kuna mtu ameweka jiwe juu yako, lazima litaviringishwa. Leo linaviringishwa. Lazima leo jiwe lililowekwa, jiwe la magonjwa, jiwe la mateso, jiwe la aibu, jiwe la umasikini, leo linaviringishwa. Anayeliviringisha ni malaika. Leo lazima liviringishwe. Jiwe la umasikini lazima liviringishwe. Jiwe la kutukanwa, la kuvunjwa moyo lazima liviringishwe. Nawaambia, jiwe la umasikini lazima liviringishwe. Leo ni siku ya Bwana. Sema amen. Usijiulize ni nani atakayeniondolea hili jiwe. Yuko Bwana anayejua, aliyeweka jiwe juu yako lazima liondoe. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu? Aliposhuka malaika, tetemeko likaja. Lilipokuja, wale walinzi waliokuwa wamepewa agizo la kulinda kwamba Yesu huyu asije kaibiwa. Unajua kuna watu wengine wana mawazo ya ajabu sana. Waliweka ulinzi wa kutosha na silaha za kutosha. Sema silaha za kutosha, kwamba wasije wakaiba huyu Yesu.
Maana watakapomuiba watasema amefufuka, na uongo wakati utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hawakujua kwamba Yesu sio mtu wa kulindwa, wala wa kulindwa na silaha, wala hawezi kushindwa. Ndiyo maana hatulindwi na bunduki. Hakuna SMG inayokulinda, hakuna RPG inayokulinda, hakuna. Hata kama wangekusanya haya mabomu, haya masilaha ya maangamizi, tunalindwa na nguvu za Mungu. Watu wa Mungu, si kama mnanielewa? Nawaambia katikati ya silaha za maangamizi haya unayosikia manyuklia, wakati Bwana yuko upande wako, nyuklia itapigwa, vumbi litatimka, ardhi itapinduka, wewe utasimama, unajikungumura, tunaondoa mavumbi, unasonga mbele. Naambia hatulindwi Bwana na hayo masilaha hayo. Haya najua nao wali. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Malaika aliposhuka akaliviringisha lile jiwe. Sema amina. Akaliviringisha lile jiwe. Malaika tu mmoja, wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Na kuambia kila adui yako leo atakuwa kama mfu. Eti utatoka, utatoka. Eti utainuka, lazima uinuke. Kwamba utapona, lazima upone. Kwamba utabarikiwa, lazima ubarikiwe. Kwamba utafunguliwa, lazima ufunguliwe. Haijalishi wachawi wamekaa huko makaburini, wamefanya vikao vyao, wamelichukua jina lako, wamechukua mavazi yako, wamechukua udongo wa nyayo zako na mate ulikotema, na wametengeneza kikao. Yupo Yesu. Yesu yupo upande wako. Hayo hayatazuia wewe usonge mbele. Kama alivyosema, yale maudongo yatawarudia wenyewe, mate yatawarudia wenyewe, wala hakuna haja kukurudishia, na vibaki kwa takataka kwa. Sio ni watu wa Mungu? Sema amina kubwa. Leo ndiyo Pasaka. Leo ndiyo Pasaka. Kumbukumbu ya mambo makubwa ambayo tunayakumbuka. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Piga kelele wanaume, piga kelele na ninyi. Wewe unamjua huyu Yesu? Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Huyu Yesu ametenda maajabu. Sikiliza, kufufuka kwa Yesu kulikuwa na mambo mengi makubwa. Sikiliza, nimesema ni kifo, kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Faida yake ni kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, wakati amefufuka, sema wakati amefufuka. Katika kile kitabu cha Yohana sura ya 20, Yohana sura ya 20, soma ule mstari wa 16 mpaka 18. Kitu gani Yesu anakisema pale?
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia
Mariamu.
Mariamu,
Yeye akageuka.
akawaambia, akamwambia. Hebu rudia tena.
Yesu akamwambia, Mariamu.
Yesu akamwambia Mariamu.
Yeye akageuka
Yaani alipomwambia Mariamu, Mariamu akageuka.
akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Akamwambia kwa Kiebrania, Raboni.
Yesu akamwambia,
Mariamu anasema, aliposema Raboni manake mwalimu wangu.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda ukawaambie ndugu zangu.
Hujaruka kweli hapo? Sijapaa kwenda kwa Baba ambaye ni baba ya ni Mungu.
Lakini
Nani? Hebu soma. Soma vizuri.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda.
Mariamu, ishia hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amefufuka, nataka nikupe siri kubwa sana. Wakati Yesu amefufuka, alifufuka na vitu vikubwa vitatu. Alifufuka na damu, ile damu ambayo alikuja nayo kutoka mbinguni. Unajua Yesu damu aliyokuwa nayo sio ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Haina DNA yoyote ya mwanadamu, haina vinasaba vyovyote vya mwanadamu. Kwa sababu malaika anapomwendea Mariamu anasema, tazama utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume na jina lako utamwita Yesu. Mariamu anasema hili jambo litakuwaje? Anasema sikiliza, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake zilizo juu, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Na kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wake aliye juu. Kwa hiyo Yesu hana vinasaba vyovyote vya kibinadamu. Sema amina. Sema amen. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo alipokwenda kule, alienda na ile damu iliyotoka kwenye ubavu wake, na ile damu ni roho. Akaenda na maji, ndiye alienda nayo kule, anayo Yesu. Alipofika kule kuzimu, akamnyang'anya Ibilisi funguo za mauti na kuzimu, ile mamlaka. Kwa hiyo akawa na vitu vikubwa vitatu. Sema vitatu. Ana damu yake, ana maji yake, na ana zile funguo za mauti. Ile mamlaka amemnyang'anya. Kwa hiyo alipofufuka alikuwa na vitu hivyo, na kwa sababu hivyo vitu ilitakiwa vipeleke mbinguni. Ndiyo maana namwambia Mariamu, sema amen. Anapokwenda anataka mkumbatie kwa furaha ya kumwona Bwana wake ambaye amefufuka. Yesu anasema usinishike, maana sijapaa kwenda mbinguni kwa Baba yangu. Nataka nipeleke ushahidi kwamba kazi uliyonituma nimeimaliza. Maana ametangaza pale msalabani akasema imekwisha, na Mungu amenyamaza kimya. Mungu anataka ushahidi wa hiyo kazi Yesu aliyoifanya ya ukombozi wa wanadamu, ya ukombozi wa watu wa Iringa, ya ukombozi wa wanawake wanaume wa Iringa, wa ukombozi wa dunia nzima. Mungu anataka aone ushahidi. Yesu anaondoka. Ndio maana anasema sijapaa, usiniguse. Si ndivyo amesema? Kwa hiyo akapaa, akaenda mpaka mbinguni. Ana damu, ana maji na ana funguo. Sema amina. Mbingu zilipofunguka, mwanaume Yesu anaingia, mtu mwenye mwili wa wanadamu. Oh, mambo ya ajabu! Maana kabla yake hakuna mwanadamu aliyekanyaga huko, hayupo. Anaondoka yeye mwenyewe, ana ushahidi. Mbingu zilipofunguka, anaingia mbinguni. Mambo ya ajabu yanayotokea, malaika wote wanashangaa, huyu ni nani? Maana alipotoka hakutoka akiwa na mwili, alitoka akiwa ni neno la Mungu. Amekuja ana mwili, ametoka wapi? Mungu Baba amekaa kwenye kiti cha enzi, anajua naye kuja ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, anatoka mbinguni kuniletea watu wangu niliowaumba kwa mfano wangu na sura yangu, watu ambao wamekuwa kwenye mateso. Anaingia mbinguni. Mbingu zikanyamaza kimya, mbingu zikanyamaza kimya. Mungu Baba kainuka kwenye kiti akasimama, akasimama, akasimama. Anamuona mtu anayemfahamu, ni mmoja wa wafanyakazi pamoja naye, ni mmoja.
Ameingia. Malaika Mikaeli akasema, nyamazeni kimya, tulieni malaika. Gabrieli, nyamazisha watu huko. Au malaika wazee 24 wote wenye uhai wananyamaza kimya, kila kitu. Yesu anaingia, mwanaume wa shoka, ameushinda ulimwengu, ameshinda dhambi. Akasimama mbele za Mungu Baba, akasema, Baba, ulinituma miaka 33 iliyopita niende duniani nikaokoe watu wako wale ambao uliwaumba kwa mfano wako na sura yako, nikuletee kanisa, nikuletee. Mungu anasikiliza taarifa inayokuja, akasema, na ushahidi ndiyo huu, ile damu niliyotoka nayo mbinguni ndiyo hii, hii hapa, na yale maji niliyokuja nayo, imeandikwa katika Yohana, alidhihirishwa katika maji, si ndivyo? Yale maji niliyokuja nayo ni haya hapa. Na yule aliyekuwa anawaonea na kuwafunga na kuwanyanyasa, mamlaka yake ni mnyang'anya funguoni hizi hapa. Oh, aliposema hivyo, Mungu akasema, mwanangu Yesu, na alikupa jina langu ulipeleke kwa huko duniani kwa muda, ukalitumia ukijua ni la kwangu, kwa heshima kubwa na kazi kubwa ambayo umeifanya duniani, na sasa ninakukirimia lile jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani, na kila litakapotajwa mbinguni watapiga magoti, malaika wote, maserafi wote, haijalishi ni nani, na duniani watapiga magoti, na chini ya nchi watapiga magoti. Ndiyo maana Yesu akasema, ukisoma katika Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 9, anasemaje? Nawaambia ni furaha ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ehe. Anasemaje?
Mstari wa ngapi?
Sura ya 2 mstari wa 9.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia lile jina lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. La vitu gani?
la vitu vya mbinguni
Vitu vya mbinguni vinapiga goti kwa jina la Yesu, na hapa duniani na hata chini ya nchi, na kila ulimi,
na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
na kila ulimi na ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hey! Nakwambia majini lazima yapige magoti. Nakwambia mizimu lazima ipige magoti. Nakwambia laana lazima ipige magoti. Tunapolitaja jina la Yesu, iwe ni mizimu ya baba, ya babu, ya shangazi, ya waha, ya wahehe, ya lazima ipige magoti. Hakuna uchawi usioweza kupiga magoti tulitajapo jina la Bwana. Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu. Wa mama, litaje jina la Bwana kwenye ndoa yako. Wanaoichezea chezea ni lazima wapige magoti. Litaje jina la Yesu kwenye biashara yako. Wale wachawi ni lazima wapige magoti, lazima wanyamaze kimya. Mnanielewa watu wa Mungu? Ukiingia ofisini, liitie jina la Yesu. Uchawi wote lazima uishe. Nakumbuka nilikwenda Masasi. Kule Masasi alikuwepo shemeji yangu, yuko kule anafanya kazi. Sema amen. Nilipofika pale akasema, shemeji, naomba nikupeleke ofisini. Nikamwambia kuna nini? Akasema nikienda nikikaa kwenye kiti naona kinacheza. Kinacheza, naona unacheza. Asema eh.
Unakubali kucheza na kiti? Akasema ndio. Hali ni mbaya. Mnisikilize watu wa Mungu. Mimi nawaambia huyu Yesu amenitoa mbali. Nikaenda nikasema katika jina la Yesu, uchawi wote, mitego yote, majini yote, ukila nguvu za giza na yeyote anayehusika kuanzia sasa, ninamwamuru kuondoka na ninafunga mambo yake. Nimemaliza. Usiku niko pale nyumbani. Ilikuwa mwaka, si mwaka, ilikuwa kama mwaka wa kama 2001, 1900, kama na 90 na ngapi huko. Nilipofika pale usiku nikaona nyoka mkubwa. Nyoka mkubwa. Sema nyoka mkubwa. Amekuja pale ana njuga. Nani wanajua njuga? Njuga. Ngwengwere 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 ngwengwere. Mnatufahamu tu. Wale wapiga ramli wale ni wachawi. Sema wapiga ramli wote wachawi. Mbona husemi? Jamani, babu yangu mimi mzaa mama alikuwa mpiga ramli, najua wote ni wachawi. Ala. Amekuja nyoka shingoni ana njuga. Nyoka mkubwa, urefu wake kama kutoka hapo kwenye kiti mpaka hapa. Nikajua ni yale maombi. Wamekuja kuangalia ni nani aliyesema. Nikasema kufa na utakufa. Maana ni lazima wafe wabaya wetu wanaotafuta kutuangamiza. Nikasema na kuapisha kwa jina la Yesu, ewe jini toka, kufa. Alikufa pale pale. Alikufa pale pale. Yule mama akasema, shemeji, na mimi ninaokoka. Haleluya, haleluya. Nawaambia kila tulitajapo jina la Bwana wanajua hata watesi. Siku moja nilikuwa niko chumbani kwangu baba, niko chumbani kwangu majira ya saa 10. Majira ya saa ngapi? Ya saa 10. Mimi ninatafakari uwezo wa Mungu. Ghafla nikaona njiwa mweupe. Njiwa mweupe amepitia wapi sijui, lakini ameingia tayari chumbani. Na mimi niko ninatafakari, huyu Yesu aliyeshinda kifo na mauti ni wa namna gani? Alipoingia nikasema na kuapisha kwa jina Yesu. Niliposema akaanguka chini, akafa hapo hapo, na damu zikatoka kama aliyechinjwa. Nikasema ninakuchukua na kwenda kukutupa kwa jina la Yesu. Nikachukua nikaenda na kutupa kwa jina la Yesu. Kesho yake nikakutana na mtu. Anacheka. Nikamwambia mbona unacheka? Akasema Gideon, Gideon, huyo Mungu. Kwanza hapo alisema, anasema hivi kuna mgeni aliyekuja nyumbani kwako juzi. Nikasema mbona mimi simfahamu, wageni wanaokuja kwangu ni wengi. Akasema hakuna mgeni uliyemwona. Akasema mimi wanaokuja kwangu ni wengi. Mwisho nikakumbuka nikasema au ni yule njiwa. Au ni yule njiwa. Akasema sikiliza nikwambie, tena jirani yangu, ndugu zangu, kikulacho kinguoni mwako. Sio wote wanaokuchekea unafikiri ni marafiki. Sema amina. Maana hata waliomsulubisha Yesu walikuwa wanamchekea. Ni kweli si kweli? Waliosema sulubiwe, watoto wao wamefufuliwa, watoto wao wameponywa. Kwa hiyo sio kila utakayemwona anacheka. Akasema sikiliza nikwambie, huyo Mungu uliyemwamini usimwache. Nikamwambia siwezi kumwacha. Amekiri uweza wa Mungu. Nikamwambia ninaye Yesu, chochote kitakachoinuka ni lazima kishindwe. Nakwambia umemwamini anayeaminika. Ninakwambia umemwamini anayeaminika. Nasema umemwamini anayeaminika. Kila silaha itakayoinuka itafanikiwa. Kila silaha itakayoinuka itafanikiwa. Nasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ninakutamkia mwaka wa 2026, chochote kitakachoinuka hakitafanikiwa. Sema amen. Sema amen. Huu ni mwaka wa Bwana kwa maisha yako.
Huu ni mwaka wa Bwana kwa familia yako. Huu ni mwaka wa Bwana kwa nyumba yako. Huu ni mwaka wa Bwana kwa elimu yako. Huu ni mwaka wa Bwana kwa cheo chako, kwa ofisi yako, kwa biashara yako, kwa afya yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe Bwana usicheze. Huyu Yesu, huyu Yesu, mwachie na aitwe Bwana. Mwachie na aitwe Bwana. Sikiliza, ana uwezo wa ajabu. Faida ya kufa na kufa kwa Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Hebu tusome katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17. Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 17.
Nami nilipomwona,
Nani aliyemuona? Ni Yohana.
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nami nilipomwona na alianguka miguuni mwake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu.
akisema,
Sikiliza alichokisema.
usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai.
na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa,
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele.
na tazama, ni hai hata milele na milele.
Yesu yu hai hata milele. Mshangilie Yesu yu hai hata milele. Yesu mwenyewe anasema nilikuwa nimekufa lakini ni hai. Tena anasemaje? Mimi ni wa kwanza. Malizia hapo.
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Piga kelele kwa Yesu. Wanaume mshangilie Bwana. Vijana mshangilie huyu Yesu. Mabinti mshangilie Yesu Mwokozi. Wanawake mlioshinda, shangilie huyu Yesu. Yesu anamtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo, ametupwa kule ili afe, aangamie. Yesu anaondoka na kwenda na mkuta kule. Anapomkuta kule, Yohana yuko kwenye maombi, analiitia jina la Bwana. Wametaka afe kama wanavyotaka wewe ufe, lakini anatokea Mwokozi anayesema hutakufa, kifo hakina nguvu kwako. Yesu anasema, akaenda alipomuona akaanguka chini akawa kama mfu. Yesu akaweka mkono juu yake. Yesu aweke mkono juu yako. Nasema mchana wa huu Yesu aweke mkono juu yako. Muone Yesu yuko hapa. Nawaambia Yesu yuko hapa. Ndugu zangu, nawaambia Yesu yuko hapa. Ndio maana Yohana anasema ninamuona msiyemuona ninyi. Mimi ninapowaambia, mimi kuna wakati fulani nilikuwa ninahubiri nikawaambia watu, naliona wingu la Bwana nikaona linatokea. Nawaambia, ninapowaambia Yesu yuko hapa kweli. Sema amina. Sema amina. Hapo nalindwa na jeshi la malaika watakatifu kwa hesabu ambayo haijulikani. Wanakulinda kulingana na majukumu, wanakulinda kulingana na nafasi. Kuna mwingine tena mmoja, kwa sababu shughuli zake hazipo, sio kubwa, ana kamalaika kamoja tu kanakuwa ni kama ka bodyguard kapa au kamsindikiza. Kuna mwingine wako watatu kulingana na majukumu. Hamjaona rais anavyolindwa? Hivi ndivyo anavyolindwa na waziri mkuu. Ndivyo anavyolindwa jamani. Ndivyo anavyolindwa mwanasheria mkuu wa serikali, sijui jaji mkuu, sijui speaker. Ulinzi unatofautiana kulingana na majukumu. Hivi wewe unafikiri kwa mfano askofu mkuu, ulinzi wako utalingana na mshirika wa kawaida? Baba sema mwenyewe. Wewe unashughulika na kanda, unafikiri ulinzi wako utalingana na mzee wa kanisa? Wazee wa kanisa bwana mjue kabisa. Sema amina. Mnanielewa nilichokisema? Mnanielewa? Sema amen. Yesu anapomtokea Yohana Amthibitishie niko hai. Anasema mimi nilikuwa nimekufa lakini ni hai tena milele na milele, na hapo naponiona ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maana yake Yesu ameshinda kifo. Si kama ninaelewa? Yesu ameshinda kifo. Kifo hakina nguvu katika maisha ya wateule. Kifo hakina nguvu juu yako. Kushinda Yesu kile kifo, ameshinda kwa ajili yako wewe. Ndiyo maana wanakuroga hurogeki. Hey! Hakuna uchawi wala uganga kwa watu wote mlioko katika nchi hii mnaomwamini huyu Yesu. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida? Sio jambo la kawaida. Nasema sio jambo la kawaida. Ameshinda kifo, ameshinda na mauti. Yesu ameshinda. Kifo hakina nguvu kwake, wala dhambi haina nguvu kwake. Kwa hiyo ndiyo maana tumeokoka. Ndiyo maana ukimwamini Yesu unaokoka kweli. Yesu ukimwamini unaokoka. Na ndiyo maana ukiokoka, huyu Bwana anasema ana ushahidi wa kukutia muhuri, anakupa muhuri wa Roho Mtakatifu. Mungu ajuaye mioyo ya watu wote anawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu. Si ndivyo anavyosema katika Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 8? Ndivyo anavyosema. Hata wanaposikia tunanena, watu wanafikiri tunajifanyisha. Sio sisi, ni Roho wa Mungu ndani anashangilia kuwemo kwenye nyumba yake na hekalu lake. Anafurahia, na ndiyo maana Bwana anakupa. Oh, haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, katika siku hii muhimu, Yesu yuko kwako. Ana funguo za kuzimu na mauti. Anazo funguo za kufungulia uchumi wako. Anazo funguo za kufungua afya yako. Bwana fungue uchumi wako. Bwana fungue afya yako. Bwana fungue lango la baraka. Bwana fungue baraka za wana wako. Bwana fungue amani ya ndoa yako. Bwana fungue furaha ya maisha yako. Anazo funguo, anazo funguo. Yesu yuko hapa na funguo za kufungua yaliyokufunga. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu. Siku ya kwanza niliwaambia Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mnakumbuka? Wangapi tunakumbuka? Oh, wengi hamkuwepo. Nimewaambia Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Lakini Mungu ni Mungu walio hai. Si kama mnaelewa hiyo? Mungu sio Mungu wa waliokufa. Mungu ni Mungu walio hai, na walio hai ni wewe. Nasema Mungu ni Mungu wa walio hai, na aliye hai ni wewe. Wewe ndiye uliye hai, Mungu anashughulika na maisha yako. Sema amina. Mungu ni Mungu wa wenye mwili. Mungu hashughuliki na wasio na mwili. Ndiyo maana anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, sio walioko huko akina Petro akina Yohana, wale wameshamaliza kazi. Walio bora ni wewe, walio bora ni wewe. Mungu anashughulika na wewe. Sema amen. Anashughulika na wewe. Na katika Pasaka hii Bwana shughulike na maisha yako. Bwana shughulike na hatima yako. Bwana shughulike na kesho yako. Bwana shughulike na maono yako. Ashughulike na ofisi yako. Ashughulike na kazi yako. Ashughulike na moyo wako. Ashughulike na mifupa yako. Ashughulike na damu. Bwana shughulike na familia yako. Acha Bwana huyu Yesu. Najisikia raha. Najisikia raha. Nasema kweli, najisikia raha. Sema amen. Maana kama alivyosema ndivyo inavyokuwa. Kama alivyosema ndivyo inavyokuwa. Huyu Yesu ni wa ajabu. Sema ni wa ajabu. Sikiliza alichokifanya kwa shetani. Na pita pita tu kwa sababu muda wangu naisha. Sema amina. Katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 2.
Mstari wa 13 mpaka 14. Hey, haleluya. Naomba tusomee haraka Wakolosai sura ya pili mstari wa 13 mpaka 14.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu,
Anasema na sisi tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu
na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye.
Sikiliza, ametufanya hai pamoja na Yesu.
Akiisha kutusamehe makosa yote.
Sikiliza, kufa na kufufuka kwa Yesu kumeleta msamaha wa dhambi. Sema amina. Anasemaje?
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake.
Tulikuwa tunashitakiwa kwa sababu ya dhambi, akaifuta.
Iliyokuwa na uadui kwetu,
Iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena,
akaigongomea msalabani,
akaigongomea msalabani,
akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
akisha kuzivua enzi na mamlaka,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
akizishangilia katika msalaba huo.
akizishangilia katika msalaba huo. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Hiyo ndiyo kazi Yesu anayoifanya. Ndiyo maana tuna kila sababu ya kufurahia kufa na kufufuka kwa Yesu kabisa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa, watu wa Mungu. Akagongomelea pale msalabani enzi yote ya shetani, mamlaka yake yote, kila nguvu zake zote akaziweka pale msalabani, akazigongomelea. Alipozigongomelea akawa amemnyima mamlaka yule ya adui shetani. Yesu akashangilia ushindi juu ya shetani, kwamba shetani ameshindwa. Na baada ya kuona shetani ule mamlaka yake ameondolewa, ndipo akakimbilia kuzimu, akasema hapa hakukaliki sasa. Akakimbilia kuzimu. Kwa hiyo utaona kifo cha Yesu kimeleta msamaha wa dhambi. Kimeleta msamaha wa dhambi. Kila magonjwa na mateso yaligongomelewa pale. Ndiyo faida ya kifo cha Yesu kwa watu wote. Magonjwa ambayo ni sugu lazima yaishe. Magonjwa wanayosema hayawezekani kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Yesu yanawezekana. Kwa Yesu yanawezekana. Sema yanawezekana. Yanawezekana. Wanasema kansa haiponi, kwa Yesu inapona. Wanasema kisukari hakiponi, kwa Yesu kinapona. Wanasema pressure haiponi, lakini kwa Yesu inapona. Unajua shetani ni mbaya. Anasababisha ulikuwa unakula tumaini huwezi kula. Anakulisha vyakula visivyo na chumvi. Unapangiwa vyakula visivyo, unakunywa chai isiyo na sukari. Shetani ni wahovyo. Nasema shetani ni wahovyo. Anakufanya kwa muda mfupi unakonda kama mtu ambaye huna maisha. Mungu amekupa hela zako ili uishi maisha ya raha. Utafurahia tu kulala kwenye nyumba nzuri, lakini amekunyima kula vyakula vizuri. Ni lazima leo ajue Yesu yu hai. Ni lazima kisukari kijue Yesu yu hai. Ni lazima ukimwi ujue Yesu yu hai. Ni lazima majini ajue Yesu yu hai. Mungu amekuumba ili wewe uzae uongezeke uijaze nchi. Halafu naishia kusema sina watoto, wengine wanazaa. Leo Yesu amesema imekwisha. Lazima. Ndugu zangu, ninawaambia nina uhakika. Nina uhakika. Tena nilipotoka, kwa sababu wanangu wanajua kinachofanyika kabisa, nikauliza wangapi wanataka wazae mapacha? Wakasema baba, mimi ninajua ukiniombea nitapata mapacha. Sema amina. Nimewaambia juzi, kuna mama mmoja amekaa miaka 12, 12, 12 hazai. Miaka mingapi? 12 hazai. Alipokuja nikamwambia, mwanangu utazaa, kwa sababu Mungu wetu anazo funguo za kufungua utasa.
Yesu ana ufunguo wa kufungua hilo tumbo la utasa. Namuona Yesu anafungua tumbo lako la utasa. Sema amen. Yule mama akasema ninaamini. Nikamwambia utapata mtoto. Amekwenda, ni mwaka huu huu na ni mwezi wa jana niliwaambia, akawa amezaa toto la kiume lina kilo 4. Lina kilo 4. Miaka 12 hajui kunyonyesha. Unamwona huyu Yesu ana ufunguo wa kufungua yaliyofungwa katika maisha yako. Nasema utembee kwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na imani ni kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto zinazokukuta. Kuwa na imani ni kuwa na ushindi kabla ya vita. Kuwa na imani ni kupona kabla ya uponyaji. Kuwa na imani ni kuwa na afya kabla ya afya. Kuwa na imani ni kutajirika kabla hujatajirika. Kuwa na imani ni kuinuka wakati bado umeka. Pokea imani katika jina la Yesu. Yuko mama mwingine. Sema yuko mama mwingine. Pale nyumbani pale. Leo amekaa na mume wake kwa muda wa miaka 10. Miaka 10. Miaka 10. Miaka 10. Mnasikia ninachokisema? Miaka 10. Hata ningempigia simu atawaambia. Na huyo ningepiga simu awaambie, mkitaka nitawapa namba zao ili muhakikishe. Mimi sihubiri porojo, wala sihubiri propaganda, wala sitafuti kiki kwa mtu, natafuta kiki kwa Bwana. Yule mama nikamwambia, mama, maadamu umekanyaga hapa, umekanyaga hapa, hapa mambo yako yatafufuka kama jina linavyoitwa ufufuo. Sema amina kubwa. Nikaweka mikono juu yake, alikuwa na mapepo yakatoka. Leo ana mimba ya miezi 5. Akienda kliniki anarudi ananiambia, baba nilikuwa kliniki. Namuuliza, mtoto anacheza. Wewe unacheza na huyu Yesu. Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Hey, alimaliza yote, alimaliza pale Kalvari. Piga makofi kwa aliyemaliza. Mama mmoja, nataka niwape ushuhuda tena kwa sababu ninamwamini Yesu. Yesu, sema amen. Mama mmoja ameolewa, akakaa na mume miaka 3, mume wake akamwacha, akasema sikai na mwanamke asiyezaa. Yule mama alikuwa bado hajamwamini Yesu, akaolewa na askari magereza mmoja, akakaa naye miaka 2, imekuwa mingapi? Miaka 5 amekaa naye. Sikiliza niwaambie, huyu Yesu anayofanya maajabu. Wakati mimi ninawaita watu kuwaombea, naona nalia machozi, analia machozi. Nikamuita kwenye kiofisi changu kiko pale. Nikamuuliza, mama, kwa nini unalia? Akaniambia, sikiliza mchungaji, mimi mume wangu ameniambia mwisho wa kukaa na mimi ni mwaka huu, hawezi kukaa na mwanamke asiyezaa. Nikamwambia kuna nini? Akasema katika ukoo wetu hatuzai. Dada yangu aliolewa kaachika hazai. Dada yangu kaolewa hazai. Nikamwambia we ulizaliwaje? Dada yako alizaliwaje? Kaka yako alizaliwaje? Kwa nini we usizae? Nikamwambia yuko Bwana atakusaidia. Yuko Yesu aliyeniita kuniokoa, aliyeniachisha fedha na dhahabu, aliyeniachisha maisha ya anasa. Huyu Yesu, nikasema nitaweka mkono wangu juu yako. Nikaweka mkono wangu juu yake. Nikakemea, nikakemea, nguvu za giza zikamwacha. Baada ya mwezi mmoja na karibu na nusu, Yeye mwenyewe akaanza kujisikia dalili, wanajijua wakina mama. Baada ya miezi miwili akarudi, akaniambia, mchungaji, majira yangu yamepitiliza, lakini najisikia sipendi hiki na hiki na kile. Nikamwambia yumo mtoto katika tumbo lako, tena yumo mtoto wa kiume. Nikamwambia kuna mtoto wa kiume yuko humo. Nikamwambia kuna mtoto wa kiume. Akasema nimepokea baba. Majira yalipokwenda, akafika mahali tumbo liko sawa sawa. Alipokwenda kule leba ambako wanawake wanajua yanayowakuta, akalileta litoto la kiume linaloitwa James. Sema amen. Piga kelele kwa nguvu nyingi. Nasema tumemwamini yeye anayeaminika. Tumemwamini yeye anayeaminika. Anasema yeye aniaminie hata tahayarika. We unayemwamini Yesu hutaaibika, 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 hutaaibika. Hamjawahi kusikia huyu Yesu anasema sitawapungukia wala sitawacha kabisa? Mwambie ndugu yako aliye karibu yako, mwambie usilie wala usifadhaike, usilie wala usifadhaike. Huyu Yesu hatakupungukia. Umeumbwa uzae watoto, utazaa. Huyu Yesu ni utosherevu. Nasema Yesu ni utosherevu. Nasema Yesu ni utosherevu. Wala Yesu sio mjanja. Yesu ni kweli. Yesu ni kweli. Akisema utakuwa mzima, unakuwa mzima. Siku moja kaondoka kaenda Bethania. Huyu Yesu ni wa ajabu. Akakuta Martha na Mariamu wamekata tamaa, wamemzika ndugu yao Lazaro. Na huyu Yesu alikuwa anajua Lazaro amekufa, lakini rafiki yake akasema, mnionyeshe mmeweka wapi huyu Lazaro, nataka nikamwone rafiki yangu. Alipofika kwenye kaburi, kwa sababu alisema mimi ndimi wa ufufuo, akasema Lazaro uko wapi? Lazaro toka huko. Lazaro likatoka likajikunkumura, limefungwa sanda. Alafu akasema lifungueni Lazaro liende, mlipe chakula, kama linaweza kucheza mpira likacheze na wenzake. Lazaro likaondoka likaenda. Halina sanda, hakuna cha vidonda, hakuna cha mauti, hakuna cha kunuka. Wote wanaodhani hutafufuka, lazima usimame. Lazima usimame. Hey, mwana umuliyeko hapa, ni lazima utasimama, maana Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Haleluya. Piga kelele kwa Yesu. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana mkubwa Yesu. Sema amen. Wewe unafikiri anasema uongo? Hajawahi kusema uongo. Yuko mama mmoja anaitwa Sara. Amefika mahali mke wa Ibrahimu. Ibrahimu na miaka 99. Sema amina. Mke wake Sara na miaka 89. Sijui kama tunakumbuka hiyo. Alishapewa ahadi kwamba utakuwa taifa kubwa, talikuza jina lako. Ibrahimu, sema Ibrahimu. Akaamini. Alipoamini akafika mahali imani ikafika mwisho. Yaani ikabaki kwenye chembe ya moyo. Hey, unajua imani? Unajua imani imebaki kwenye chembe ya moyo, hawezi kusema tena. Sara yeye akasema hivi, hapa nilipofika, Ibrahimu kama uliamini wewe endelea. Lakini kwa desturi zetu wanawake kibiolojia ni mwisho. Si ndio jamani? Kuna watu mnanielewa? Leo nitawapa shuhuda nyingi nyingi kidogo afu nimalize niondoke. Sema amina kubwa. Huyu Sara huyu, sema Sara, akabaka najua hakuna kitakachowezekana. Na hata angekwenda kwa daktari. Unajua Yesu anafanya mambo ambayo madaktari mmeshindwa. Si mko hapa madaktari?
Anafanya yale ambayo mmeshindwa, ili na ninyi mufike mahali mseme Yesu ni Bwana. Usije ukasema unajua nisingekuwa mimi nikachokonoa chokonoa ile mifereji asingeza. Kuna cha kuchokonoa. Ni kwa neno la Mungu aliye hai. Sema amina kubwa. Huyu Sara, huyu. Sema amen. Bwana kawatokea. Ni miaka 25 ya imani. Na Ibrahimu kisoma Mwanzo 17, na yeye anasema haiwezekani, muda umeenda. Na kabla ya hapo si mnajua Sara kamwambia mume wake, mambo hayatawezekana, huyu Mungu uliyemwamini, tuna Mdameski hapa anaitwa Hajiri, pata mtoto kwake ili awe mrithi. Ibrahimu akasema haina shida, akapata mtoto. Naenda juu juu, si ninyi watu wazima jamani, mpaka tuseme yote yote alimaliza, alimaliza yote alimaliza pale Kalvari. Hatusemi yote kama naye anayengoja kufariki, mengine tunayaacha kwa ustaarabu wa watu wetu. Sema amen. Majira yakafika, Bwana kamtokea Sara. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa kwanza, anasema kama Bwana alivyosema, akamwambia, sikiliza Ibrahimu, mwakani kunako majira kama haya mke wako Sara atachukua mimba, atazaa mtoto, na mtoto yule utamwita jina lake Isaka. Sara akasikia kule alikuwa anaandaa mambo mazuri mazuri kama leo ambavyo mnayaandaa, si ndio jamani? Sara akasema, huyu anayesema hanijui nilivyo, hata majira yangu yalishakoma. Yaani naona Mungu hamjui alivyo. Unajua kuna wakati jaribu linakuwa kubwa unafikiri Mungu hakujui. Nakwambia Mungu anakujua. Ameacha majira yaamue. Ameacha majira yaamue. Uko hivyo, sio kwamba hayana mwisho. Katika Luka sura ya 22 mstari wa 37 anasema ya kupasayo yana mwisho wake. Majira ndiyo yanayoamua. Majira yataamua juu ya uzao wako. Majira yataamua juu ya kunyonyesha kwako. Majira yataamua juu ya ofisi yako. Majira yataamua juu ya taaluma ulionayo. Usije ukasema hakuna ajira. Ajira zipo, majira ya lazima yaamue juu ya wakati wako. Mnanielewa watu wa Mungu? Hey. Bwana akasema hivi, kuna neno gumu la kumshinda Mungu? Eti kanisa, kuna neno gumu la kumshinda Mungu? Lipo? Nauliza, lipo? Wangapi wanasema halipo? Oh, Mungu aitazame imani iliyo kwenye moyo wako akutendee. Maana Bwana anasema katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, anasema hata yale tusiyoyaomba wala kuyawaza, kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyomo ndani yako anakutendea. Anakutendea. Sio yote babu unatendewa kwa sababu uliomba, ni kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Anakutendea tu. Si imeandikwa? Hiyo ndiyo kazi ya kufufuka kwa Yesu. Sema amina kubwa. Majira yalipofika, Bwana alimwambia kunako majira kama haya. Mwaka uliofuata akamtokea majira yale yale kwa muhula wake, mama yule mwenye miaka 89. 89 sio haba. Na mume wake na miaka 100 akazaa, tumbo likawa limeingia uzazi wake. Kunako majira yale yale aliyoyasema Bwana, Sara akazaa toto. Na ilikuwa na anahenya, maana kwanza umri ni mkubwa. Badala ya kwenda menyoka alikuwa anakwenda namna hii, maana ni kazi. Lakini kwa sababu ni toto la ahadi, Mungu alimtia nguvu kila kukicha anainuka, anainuka, asienda ameweka egemeo. Sema amina kubwa. Mnanielewa watu wa Mungu? Anatembea mpaka waseme huyu mama mbona tunamuona anabadilika. Niliwaambia kama ni juzi, unaweza ukawa na miaka mingi kabisa, lakini mwili wako Mungu amesimamisha, umebaki vile vile. Una miaka 70 unakuwa kama binti wa miaka 37. Sinamuona mama yetu hapa. Usi unasema miaka yako, atasema huyu anadanganya. Mama, usi unasema. Si mnamuona lakini First lady si huyu hapa?
Si ndiye yuko hapa? Mama hongera. Hongera mama. Unasema hata wazazi ulionao, watoto ulionao watakuonea wivu. Maana mama hazeeki, ujana wake umerejezwa upya kama tai. Maana maisha yake yamo ndani ya Yesu. Yesu akiwa ndani yako, maisha yako yanakuwa mapya. Hivi mnaelewa? Unajua ukiokoka una uraia pacha. Kuna watu wanajua unakuwa na uraia pacha. Una uraia wa duniani na uraia wa mbinguni. Sema amina. Duniani kwa sababu na mwili unaonekana huko duniani, lakini mbinguni kwa sababu ya roho anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Unakaa ndani ya Yesu. Huyu Mungu anapotazama mahitaji yako hakutazami hapa duniani. Mnanielewa? Kwa sababu ya Yesu kufufuka, anakutazama ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Akitaka kumtazama Mama Murisa, hachungulii kule duniani. Kule duniani ameshamweka Roho Mtakatifu. Sema amina. Anaangalia upande wa kumi, Yesu, nataka kumuona mama huyu, mama Murisa huyu. Sasa angalia tu, si huyu hapa. Nataka kumuona huyu mama mchungaji yuko wapi? Si huyu hapa. Bwana asifiwe sana. Jamani, naenda kumalizia kwa sababu nina raha. Sina mambo mengi sana sasa. Muda wetu nakwenda, tuna saa 7 na zaidi. Piga makofi kwa Yesu. Sema amen. Sema amen. Yesu yu hai. Amefufuka kama alivyosema. Kama alivyosema atakuinua lazima kuinue. Kama alivyosema atakubariki lazima ubarikiwe. Kama alivyosema atakufungua lazima ufunguliwe. Kama alivyosema atakupa nyumba utapata nyumba. Kama alivyosema utakuwa mkia, utakuwa kichwa, ndivyo utakavyokuwa. Kama alivyosema atakufuta machozi, ndivyo utakavyofutwa machozi. Kama alivyosema watakuja watesi wako kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba, ndivyo itakavyokuwa. Yesu yu hai jamani. Yesu yu hai. Watesi wako watatembelea barabara ya utelezi, wataanguka bila kuwa na habari. Kila kamba za mauti, mitego yote walioitega, yeye amesema itawafyatukia. Ni lazima iwafyatukie, ni lazima iwafyatukie. Kama alivyosema, wachimbao mashimo mbele yako watatumbukia wenyewe, watatumbukia wenyewe, watatumbukia wenyewe. Wanaoroga mradi wako wanajiroga wenyewe, wanaoroga familia yako wanajiroga wenyewe, wanaoroga biashara yako wanajiroga wenyewe, wanaoroga watoto wako wanajiroga wenyewe, wanaoroga ofisi yako wanajiroga wenyewe, wanaosema haribikiwa wanaharibikiwa wenyewe. Kama alivyosema, kama alivyosema, nasema kama alivyosema, anao ufunguo wa kufungua baraka zako, wa kufungua amani yako. Pokea kwa Bwana, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Anao ufunguo wa kufungua amani yako, anao ufunguo wa kufungua biashara yako, wa kufungua mashamba yako, wa kufungua ofisi yako. Hata maombi yaliyofungwa Bwana anayafungua leo. Kila maombi yaliyofungwa Bwana anayafungua. Nimemwambia Bwana uliyenileta Iringa, nataka uachie kitu cha ajabu kabisa, ili wana Iringa wakukumbuke kwamba tarehe 5 mwezi wa 4 ulitenda maajabu. Binti usiyeolewa utaolewa, mama usiyezaa utazaa, babu usiye na watoto utakuwa na watoto. Sema amina kubwa, sema amina yenye afya. Yesu yu hai jamani, Yesu yu hai. Ameshinda kifo, ameshinda mauti, amemgongomelea shetani msalabani, anashangilia.
Tulikuwa hatuna Mungu, leo tuna Mungu. Leo tuna Mungu. Kifo cha Yesu kimevunja kiambaza kilichokuwepo kati ya Waisraeli na watu wa mataifa. Leo kuna kanisa ambalo ni taifa la Mungu la dunia nzima, na kanisa ni wewe. Naye amesema milango ya kuzimu wala haitakushinda. Kama unaamini piga makofi kwa Yesu. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Wala msitoke nje. Usikimbie. Uwepo upokee baraka za Bwana. Haleluya. Yesu, malaika amesema kila alichokisema Yesu kinatimia. Malaika kasema wala msiogope, mnamtafuta aliye hai katika wafu, maana amefufuka kama alivyosema. Yesu ni kweli. Nasema Yesu ni kweli. Yesu hasemi uongo. Akisema amesema. Akisema amesema. Ninajua kuna wakati Bwana ameniponya magonjwa mabaya. Sitayasema, muda wangu umeisha. Sitayasema. Lakini ulikuwa ni ugonjwa wa mauti. Nikamwambia Bwana nataka niwe mzima. Lakini amenipa kazi ya injili. Naendelea kuhubiri mkutano wa nje. Lakini nina tatizo la kuhara damu. Damu kama utumbo unatoka. Mwaka wa 95 huu wameanzisha na makaburi pale, wamekuja wale wakimbizi. Namwambia Bwana nataka kuwa mzima, siwi mzima. Siku ninamaliza nasema amen, na ugonjwa umeisha. Kamuuliza Bwana kwa nini, kulikuwa na nini? Akasema shetani alikuwa amekufunga, lakini ulipoifanya kazi yangu umeshinda, ndiyo maana umekuwa mzima. Nakwambia utakuwa mzima. Umekuja kwenye ibada, lazima uwe mzima. Nakwambia lazima uwe mzima. Nasema lazima uwe mzima. Nasema lazima uwe mzima. Haiwezekani uendelee kuwa mgonjwa. Haiwezekani uendelee kulia. Yesu kama alivyosema, akufute machozi. Inua mikono yako miwili. Inua mikono yako miwili. Kwa heshima yako Yesu isiyoweza kulinganishwa wala kufananishwa na heshima ya yeyote katika ulimwengu huu. Heshima yako zaidi ya malaika, heshima yako zaidi ya makerubi, zaidi ya maserafi, zaidi ya wazee 24, zaidi ni zaidi ya chochote. Ee Yesu, wewe watazame watu hawa, ukalikumbuke neno lako ulilolinena zaidi ya miaka 2000 iliyopita, kwamba liko kwenye moyo wa mwanamke huyu, baba huyu, kijana huyu, kwamba yote yamekwisha. Ni wewe Yesu uliyetamka. Huyu aliyeinua mikono mwangalie, ulimtamkia. Neno lako linaishi na lina nguvu. Kwa mkono wako Yesu umesema hata milango ya kuzimu haitawashinda. Hakutakuwa na kansa juu ya watu hawa. Hakutakuwa na ukimwi juu yao. Yesu umesema orikando raboshaka, hakutakuwa na utasa, maana hawa ni familia yako. Bwana Yesu, watazame hawa, kwao hawa hakutakuwa na kansa, hakutakuwa na pressure, hakutakuwa na laana juu yao. Kwa kuwa Bwana kama ulivyosema, ulichukua magonjwa katika mwili wako, ulichukua laana ya watu hawa, uliyachukua mateso ya watu hawa. Wewe Yesu uliyefanywa kuwa masikini kwa ajili ya watu hawa, ili watu hawa wapate kuwa matajiri. Yesu, Uliyechinjwa kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Gusa tumbo la mama huyo, gusa tumbo la baba huyo, gusa tumbo la binti huyo, gusa tumbo la kijana huyo, gusa damu yake, gusa maji yake, gusa mapafu yake, gusa maini yake, gusa figo zake, gusa uti wa mgongo, gusa kwa kiganja chako kilichochomwa misumari pale msalabani. Yesu, kama ulivyofufuka, fufua moyo wa mama huyu, fufua uti wa mgongo wake, fufua kanisa lako, fufua maji yake, fufua chembe chembe weupe walioliwa na wadudu, fufua chembe chembe wekundu wanaotengeneza damu isiyoeleweka. Fufua Yesu, fufua Yesu, fufua watu hawa, wafufue wote waliolala vitandani, walioko hospitali, walioko majumbani, wanaougua wanalia, waliorogwa ondoa uchawi juu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Yesu uliyenituma kuja kwa watu wako hawa. Kuna watu uchumi wao umekuwa haueleweki. Fufua uchumi wao, fufua na afya yao, fufua ofisi zao, fufua maisha yao, maana umefufuka kutoka katika wafu, maana Yesu umefufuka kutoka katika wafu. Sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako, moyo wangu na kuamini, nimekuchukua kama ulivyo. Maisha yangu yote Bwana ninayaweka mikononi mwako. Ee Yesu, Ee Yesu, niinue kama ulivyoinuka, nistawishe kama ulivyostawi, nifanye hai, nifanye hai kama ulivyo hai, maana umesema nistawishe, nifanye kuwa baraka, nifanye kuwa baraka. Na sasa Yesu, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mzima, mimi nina afya nzuri, sina magonjwa tena, sina kisukari tena, sina kansa tena, sina utasa tena, mimi sina umasikini, mimi sina laana, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, katika jina la Yesu. Wewe Yesu umeniponya, umeiponya Iringa, umeponya na viunga vyake, umeponya na wilaya zake, umeponya Tanzania. Asante Yesu, asante Yesu, oh, asante Yesu. Mshukuru Bwana. Naiona nguvu ya Mungu inatembea, naiona nguvu ya Mungu inatembea. Ndugu zangu, ninamwona Bwana aliyeniambia haya anatembea. Nakwambia ninamwona kuna wingu jeupe linalotembea. Kuna wingu jeupe linalotembea. Ninaona mkono wa Bwana. Ukisikia nywele zinasisimuka, Bwana anaweka mkono juu yako ili upokee baraka zako.
Ninaona kwa wanaume Bwana anatembea. Yesu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Nakwambia hutarogeka tena, wala wanaotishia kufa utakufa. Miaka yako itakuwa mingi sio na hesabu. Wanawake, mabinti na vijana, na waona hapo katikati Bwana anataka kuguse. Bwana anataka kuguse maisha yako wewe binti. Wewe binti, wewe binti, wewe kijana. Mbona ninaona Bwana anapita. Ana fungu lako la baraka, ana uponyaji wako. Jamani Yesu anapita. Jamani Yesu yuko hapa.